Kufuatia tahadhari iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa maana ya TMA kuhusu mwenendo wa kimbunga Jobo kilichopo katika Bahari ya Hindi, unaonyesha kuwa mgandamizo wa hewa unapungua nguvu kadri siku ambavyo zinaenda zikiongezeka. Kuamkia usiku wa leo, kimbunga hicho kimeendelea kuwa hafifu, lakini pamoja na kimbunga hicho kuendelea kuwa hafifu, bado Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inatoa tahadhari kwamba kimbunga kinaendelea kusogea katika eneo la mkoa wetu, na sasa kufikia usiku wa jana kilikuwa takriban kilomita 200, lakini bado kitakuwa na athari. Kimepungua nguvu yake, lakini kimekuwa kimbunga hafifu. Pamoja na kuwa kimbunga hafifu, lakini bado kitakuwa na athari katika maeneo ambayo kitafika, ikiwa ni pamoja na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Miongoni mwa athari hizo ni kuwepo kwa mvua nyingi katika baadhi ya maeneo ya mkoa wetu, pamoja na upepo mkali na hali ya mawimbi makubwa katika Bahari ya Hindi. Uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, Kamati ya maafa ya mkoa wa Dar es Salaam endelea kuchukua tahadhari zote muhimu na kufanya maandalizi muhimu ya kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi na mali zao unakuwepo wakati wa tukio la kimbunga cha Jobo. Vikosi mbalimbali vikiwemo vikosi vya Jeshi la Polisi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Tanzania Red Cross, taasisi za kutoa huduma za afya, magari ya kubeba wagonjwa kwa maana ya ambulance, waratibu wa maafa wa mkoa na halmashauri vimejiandaa kukabiliana na athari zote zitakazojitokeza. Serikali imechukua tahadhari, lakini na sisi kama wakazi tuna jukumu la kufanya. Wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania pamoja na kufuatia ushauri na miongozo mbalimbali inayotolewa na mamlaka hiyo. Tusichukue tu taarifa kutoka vyanzo ambavyo sio vyanzo sahihi. Wanaotumia vyombo vya majini katika Bahari ya Hindi wanashauriwa kuendelea kuchukua tahadhari na kufuatilia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa. Wakati mvua inaponyesha, ni vizuri wananchi kutulia majumbani na kutojaribu kupita katika mikondo ya maji yanayotembea. Kumbuka kuwa usipime nguvu ya maji kwa usalama wako. Tunatoa rai kwa wakazi wote wanaokaa mabondeni, kwa sababu tunatarajia mvua kubwa na zinaweza kuwa na athari ya mafuriko, basi tutoke mabondeni twende maeneo salama. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa dini, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi. Tangu tulipopata taarifa hizi, mmeendelea kufanya maombi, mmeendelea kufanya sala, mmeendelea kufanya dua kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na athari za kimbunga hiki, na tunaona athari yake imepungua. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zote ni vizuri tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele wakati wote.